Umeelewa? Umeenda polisi?
Polisi?
Eh.
Hapana, polisi sijaenda. Ila nilienda serikali za mitaa nikaripoti.
Kwa nini? Sasa ndio bwege. Huna akili. Hivi serikali za mitaa zinaingiana vipi na polisi?
Serikali za mitaa kaniambia bwana, huyu mtu akipatikana tutakupa taarifa. Sasa kwa hiyo serikali za mitaa usiku kwenda kutoa ripoti kama mtu kapotea.
Unatakiwa uende wewe, uende polisi, ukaangalia inawezekana amekamatwa usiku ni uzurulaji, wamemweka mule, hamna ndugu anaenda kumuona. Hawamtoi mtu.
Mke wangu mimi azururi sana kwa sababu hajawahi kunywa maziwa ya punda. Punda ndio anatembea haraka haraka. Mke wangu mimi hatembei tembei.
Aha. Kama iko hivyo basi nenda kwa mganga kienyeji.
Mganga?
Eh.
Sasa huyo mganga ndo atafanya nini?
Mganga anaweza akajua kama mtu kajificha au mtu kapotea kiuchawi. Umenielewa?
Mganga anashindwa kutatua matatizo yake, mganga kienyeji apige tunguli kuhusu mke wangu, ataweza kutatua?
Mganga ajigangi lakini anaganga watu wengine.
Nilijua nimekaa hapa na mtu mwenye akili timamu aweza kunishauri vitu vya muhimu sana. Sasa kuna shauri vitu ambavyo vieleweki. Mganga.
Ah, basi unajua alipo. Ndio maana hutaki polisi wala kwa mganga kienyeji.
Sikia mwambie kitu kimoja. Unajua wewe ni mtu mzima mwenye akili timamu eh? Ningekuwa najua alipo singekuja hapa nyumbani.
Ndio unamtafuta utadanganya sisi wewe. Je, watu wengine mambo yenu mnajua nyinyi.
Oh, basi kama huwezi kunishauri basi.
Mbona umekuja salio unaondoka? Wewe unajua alipo wewe.
Ndugu zangu, labda niseme kwamba nawashukuru sana wote mliohudhuria katika msiba huu. Mwanzo wa msiba mpaka leo hivi tunamaliza tatu. Labda niseme tu kwamba Mungu amempenda zaidi kuliko tunavyompenda sisi. Natangaza rasmi kwamba leo navunja tanga. Lakini kikubwa nasema nawashukuru wote mliohudhuria, na ninaomba ushirikiano huu uendelee mwanzo hadi mwisho. Najua kwamba imewauma sana, lakini pia nasema hata mimi imeniuma sana kufiwa na mwanangu, na hasa ukiangalia kwamba kifo chenyewe kimekuwa cha kutatanisha sana. Mimi najiridhisha rasmi kwamba kweli mwanangu amekufa kifo cha kutatanisha, na ni kifo ambacho inawezekana kimesababishwa. Sasa basi, ndugu zangu, nasema hivi, ukiona dume la nyani limezeeka ujue limekwepa mishale mingi sana. Nitagundua tu kama mwanangu amekufa kwa uwezo wa Mungu au amekufa kwa mikono ya watu au njama za watu. Lakini kama kauawa na mtu, narudia tena, kama kauawa na mtu basi huyo mtu na yeye mimi nadhani muda si mrefu atamfuata huko aliko. Ni hayo tu ndugu zangu, sina la zaidi. Nazidi tena kuwashukuru, na leo mnaweza mkaenda nyumbani, kila mtu au nyumbani kwake. Asante. Baba mdogo, na wote kuongea?
Mimi sina la kuongea, ila ninawashukuru sana kwa ushirikiano na nazidi kuomba zaidi tushirikiane kwenye shida na raha, kwa sababu haya ni matatizo. Naomba tushirikiane kwa hilo.
Sawa. Asante sana. Nashukuru sana jamani. Hapa kuna jambo moja nataka nikueleze.
Ndio mzee.
Najua mimi nimefiwa na mwanangu na umefiwa na mkeo. Lakini mazingira ya kifo cha mwanangu inaonyesha kabisa kwamba wewe unahusika na kifo cha mwanangu. Kweli si kweli?
Hapana mzee wangu, nawezaje kumuua mke wangu?
Inawezekana, inashindikana vipi? Au wangapi wanaoua wake zao?
Sasa
Wangapi wanaoua wazazi wao? Wangapi wanaoua waume zao? Na wangapi wanaoua wake zao?
mzee huwa nasikiaga, lakini hao ni magazeti, lakini sio mimi hapa niweze kumuua mke wangu. Mke wangu nilikuwa nampenda sana mzee. Siwezi kumuua mke wangu mzee mimi.
Sasa uhusiki.
Usiki mzee.
Uhusiki.
Usiki na kifo cha mke wangu.
Sawa. Kama uhusiki basi unaweza kaenda. Lakini ukweli wa mambo utajua.
Sawa mzee, lakini uko sawa mzee?
Mimi niko sawa.
Uko sawa?
Niko sawa tu. Niko sawa, unaweza kaenda.
Haya mzee, sawa.
Haya.
Haya mzee.
Haya.
Sawa.
Ila labda nikwambie kitu kimoja.
Ndio baba.
Kufiwa na mkeo si kigezo cha kutokuoa mwanamke mwingine. Oa tu baba, ruksa.
Eh?
Ruksa tu oa.
Haya mzee.
Hata ukitaka kuoa sasa hivi kaoe. Nasema hivi mwanangu, kama umekufa kwa kifo cha Mungu sina jinsi, lakini kama ulikufa kifo cha kuuawa, na mimi baba yako ni shughuli yangu kubwa au kazi yangu kubwa ni uganga, nafahamika na sijawahi kushindwa kitu chochote kile. Nasema hivi, kama ulikufa kwa njama au mikono ya mwanadamu, kiuchawi au kwa vyovyote vile, mimi leo nimekuja kukutoa hapo, kwa sababu nikiangalia sioni kabisa kwamba wewe umekufa mwanangu. Naomba uamke.